Asifiwe sana sana, mtu wa Mungu. Nataka niongee na Ahabu kwa siku ya leo. Nikuulize Ahabu, nikuulize mfalme Ahabu, je, umeua ili utawale? Umemwaga damu ya mtu ili utamalaki? Umemuua Naboth ili uweze kulisi, ili uweze kuchukua ardhi na shamba ya ulisi wake? Ahabu, umeua ili utawale? Umeua ili utamalaki? Umeua ili uchukue shamba la urithi wa Naboth? Na kuuliza Ahabu, Ahabu, hivi kweli shamba lina thamani kuliko uhai wa Naboth? Hivi kweli cheo kina thamani kuliko uhai wa Naboth? Hivi kweli pesa, mali, takataka na vitu vya maisha haya, hata wakupatie vitu vyote vya ulimwengu huu, vina thamani kuliko uhai wa mtu mmoja? Vina thamani kuliko uhai wa Naboth? Ahabu, mbona umechanganyikiwa hivyo Ahabu? Yaani uko radhi kumwaga damu ya Naboth ili upate cheo, ili ubaki kwenye cheo chako, ili upate mali, ili maisha yako na familia yako ikae vizuri, ile vizuri, iishi vizuri, kwa sababu ya damu ya Naboth uliyomwaga. Hujui kwamba unajipalia laana Ahabu? Hivi hujui kwamba kuna maandiko yameandikwa kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu ya mtu huyo itamwagwa na mwanadamu? Haujui hilo? Kasome katika Mwanzo 9 mstari wa 6. Hivi hujui kwamba atakayechukua mateka atachukuliwa mateka, na atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga huo? Kasome Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Ahabu, hivi kweli hauyaoni hayo? Umejizima data kabisa, hauelewi hata ninavyoongea hivi. Ahabu, najua usikii, lakini maneno haya yamekuja kwa kinywa cha Bwana, yamekuja kwa kinywa cha Bwana. Anasema, Ahabu, umeua ili utamalaki, umeua ili utawale, umeamua kumwaga damu ya mtu asiye na hatia kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya ardhi ya urithi wa mtu huyo. Ahabu, Mungu anasema mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi ulipoimwaga, ndipo watakapoilamba damu yako hao mbwa. Kama vile ulivyo mwaga damu ya Naboth, ndivyo na damu yako itakavyomwagwa. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu, unajaribu kuilinganisha damu ya mtu na vyeo, damu ya mtu na mali, damu ya mtu na tamaa zako. Uhai wa mtu unauona ni kitu kidogo sana kuliko mali unazozitaka, kuliko shauku zako, kuliko cheo chako. Uhai wa mtu umeuona hauna thamani kabisa. Ahabu, ulipofika ni pabaya sana, utaangamia vibaya sana.
Tena kwa aibu kubwa, kwa sababu umejiuza utende mabaya kuliko baba zako waliokutangulia, kuliko watangulizi wako. Umejiuza sana Ahabu, umeziba masikio, umeshupaza shingo, hausikilizi hata maonyo ya watumishi wa Mungu. Maandiko matakatifu yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Ahabu, we mwenyewe unajijua Ahabu, ndani ya moyo wako hauna raha. Hata kama wako wapambe wakina Yezebeli wanakusifia kwamba mfalme uishi milele, mfalme wewe una uwezo wa kufanya chochote, itumie vizuri hiyo mamlaka yako, ambayo akikuletea za kuleta mpoteze. Ahabu, unatumia vibaya mamlaka uliopewa na Mungu, unaitumia vibaya, wapambe watakupoteza. Unashupaza shingo. Usisikilize maonyo ya watumishi wa Mungu, usisikilize maonyo ya nabii Eliya. Ahabu, unakwenda kupotea vibaya. Tubu, acha dhambi, acha uovu wako, geuka. Najua kutubu kuna gharama. Kutubu kuna uwezekano kukahatarisha maisha yako. Kutubu kuna uwezekano ukapoteza vyote ulivyovipata kwa damu, ulivyovipata kwa kumwaga damu zisizo na hatia. Najua kutubu kuna gharama sana, lakini ni bora utubu hata upoteze maisha ili uwe na heri, kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya, yako maisha baada ya maisha haya. Ni bora utengeneze maisha ya baadaye baada ya maisha haya, una heri sana. Lakini ukishupaza shingo, kufa utakufa tu Ahabu. Neno la Bwana halijawahi danganya. Kushuka chini hapo utashuka tu, hata uwe katili, hata uwe na moyo mgumu kiasi gani, hii ardhi utashuka. Hata kama ukisema ngoja niwatangulize kwanza hawa watumishi wa Mungu, ngoja nimuue kwanza nabii Eliya ambaye ananiongelea vibaya vibaya, utamshusha nabii Eliya. Lakini na wewe ujue kushuka, utashuka tu. Tutakutana katika kiti cha hukumu, kiti cha enzi, ndipo utakapokuja kujua haya maneno aliyokuwa anayaongea nabii Eliya yalikuwa ni ya upendo sana, haukutakiwa kuyachukia. Mungu akupe neema kuyaelewa haya. Amen.